إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلام الله وبركات الله ورحمة الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، وعلينا ما هم على جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli، wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, kama qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala: inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika mafanikio yetu katika maisha yetu ya dunia, kaburini na kesho akhira, yapo katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hutuba yetu ya leo tutajaribu walau kwa uchache kuzungumzia tatizo ambalo limeshamiri sana katika maisha yetu haya ya dunia, nalo ni tatizo la ndoa. Wengi katika sisi tumo ndani ya ndoa au wengine wanatarajiwa kuwepo katika ndoa, lakini leo kwa hakika kabisa kwamba hili limekuwa ni tatizo moja kubwa sana. Wanandoa wengi sana wamekuwa na mitihani mbalimbali. Ukienda katika mahakama za kiserikali, ukienda katika ofisi za makadhi, ukienda katika mabaraza ya usuluhishi, huko watu wanapishana, wengine wakipanda, wengine wanateremka kwa ajili ya matatizo ya jambo hili. Lakini jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka na akaliwekea malengo. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka na akaliwekea malengo lake maalum, nayo ni watu kuishi katika utulivu. Haya ndiyo malengo makubwa ya ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala ameichukua ndoa akaiweka pamoja na alama zake pale alipotuambia, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Katika alama zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kutuumbia sisi wanawake ili sisi tupate utulivu kutokana na wanawake hao. Lakini kinyume chake leo imegeuka kwamba kila mtu ambaye yuko katika ndoa, baada ya kuingia tu katika ndoa ndio mwanzo wa matatizo yamempata. Hili halina shekhe wala halina kiongozi wala halina waziri wala halina mtu wa aina yoyote. Kila mmoja katika sisi amekumbana na matatizo haya. Nini sababu ya mambo haya? Zipo sababu nyingi sana zilizotupelekea tukawa tunaishi katika ndoa zetu hali ya kuwa tumekosa utulivu. Lakini katika sababu kubwa sana ni kwamba tumeshindwa kufahamu ya kwamba hii ni ibada. Tumeshindwa kuifahamu ndoa kwamba hii ni ibada, na ibada yoyote ambayo sisi tunatakiwa kuifanya, hiyo tutaifanya kutokana na maelekezo ambayo sisi tumeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kinyume na fikra na mawazo yetu kwamba sisi tunaweza tukaliendesha jambo hili kwa utashi wetu. Haya ndiyo matatizo ambayo yamekuwa yakitukumba katika maisha yetu ya ndoa, na ndiyo maana tumefikia mahali tumekuwa hatuna utulivu katika majumba yetu, tumekuwa hatuna amani katika majumba yetu, tumekuwa hatuna mapenzi katika majumba yetu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alituahidi vitu viwili baada ya kutuambia kwamba tutakapokuwa tumefunga ndoa, Sisi tutapata utulivu. Allah akatuambia wajaala bainakuma mawaddatan wa rahma, Allah ndo atakayejalia baina yetu sisi kupatikane mapenzi na kuoneana huruma. Mapenzi hayaji kwa werevu wako, wala kuoneana huruma baina yako wewe na mke wako, haya hayapatikani kwa werevu wako, bali ni hivi ni vitu ambavyo atavileta Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu kama mwenyewe alivyoahidi. Lakini atavileta vitu hivi Allah subhanahu wa ta'ala kama nyinyi mutayafuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amewekea misingi katika kuliendea jambo hili. Ndugu zangu, ndoa ni ibada, ndoa ni dini, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam amelihakikisha hili katika hadithi nyingi sana. Itoshe tu Mtume sallallahu alaihi wa sallam pale alipoeleza kwamba yoyote ambaye atakuwa ameoa, huyu atakuwa amekamilisha nusu ya imani yake, na akataka watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu iliyobaki katika maisha yao. Sasa ikiwa sisi tunaingia katika ndoa kutoka mwanzo wa kuingia katika ndoa tukiwa hatumchi Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna misingi imara katika kuingia katika ndoa zetu, sio rahisi kuishi katika ndoa hali ya kuwa tuna utulivu. Wengi katika sisi sasa hivi hata kule kuchaguana kwetu tumeiacha misingi ya Kiislamu. Tumekuwa mtu anachagua mwanamke kwa sababu ya matamanio yake, mtu anachagua mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, mtu anachagua mwanamke kwa vitu ambavyo yeye nafsi yake inamvutia, akidhani kwamba hivi ndivyo vitu vitakavyokwenda kumpa utulivu katika maisha yake. Kinyume na hivyo, vitu vyote hivyo ni vitu vya msimu. Ikiwa mwanamke umempenda kwa sababu ya uzuri wake, au mwanamume umempenda kwa sababu ya uzuri wake, uzuri una mwisho wake. Allah subhanahu wa ta'ala ameliahidi hilo pale aliposema kwamba kila atakavyotuongezea umri wa maisha yetu, basi kuna vitu katika maisha yetu vitatupungukia. Hakuna mtu atakayeishi na uzuri wa maisha. Ikiwa ni mwanamke atakayekuwa msichana baada ya kuishi na mume, na mwanamke huyu akazaa, huyu atageuka kuwa mama na baadaye atabadilika, atakuwa bibi. Ikiwa ni mwanamume ambaye utamuona kwamba kwa uzuri wake itakuwa ni mwanzo tu wa uvulana wake, lakini itafika wakati mtu huyu atabadilika na umri utamgeukia. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunaingia katika ndoa katika misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha. Namna gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyotuamrisha juu ya kuoana katika maisha haya ambayo tunayatarajia kuishi katika umri mrefu ambao sisi tuko nao. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipotuelekeza namna ya kuwatafuta wanaume alisema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokuja mtu katika nyumba yako akamtaka binti yako au akamtaka ndugu yako au yoyote wako, awe na sifa mbili, dini na tabia njema. Iko wapi nafasi ya dini katika ndoa? Bali watu wamekuwa wakiangalia katika kuifanya ndoa kama ni biashara. Kila yule ambaye ana binti yake akadhani kwamba mahari makubwa, nyumba nzuri na vitu kama hivyo, hivyo ndivyo vitakavyomfanya mtoto wake au ndugu yake ende akaishi maisha mazuri. Hali kadhalika ukienda katika wanawake, Mtume sallallahu alaihi wa sallam pia alilieleza hilo pale aliposema tunkahul mar'atu li arba'a, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Hizi ndio sifa ambazo watu wengi sana huchagua wanawake. Akazitaja sifa hizi, kwanza ni uzuri wa mwanamke mwenyewe. Akatoka hapo akaelezea Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba ni nasaba ya yule mwanamke mwenyewe, lakini mali pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaelezea mtu huweza akamuoa mwanamke kwa sababu ya mali yake, lakini mwisho akamalizia dini. Kisha yeye akatushauri sisi, akatuambia fadhafaru bidhati dini, fuata mwanamke mwenye dini, kwa sababu kwa kumfuata mwanamke mwenye dini utulivu katika nyumba yako itapatikana. Kwa hiyo ukitizama mtazamo wa ndoa utaona baina ya mwanamume na mwanamke, watu wote wawili hawa Mtume sallallahu alaihi wa sallam na Allah subhanahu wa ta'ala wameelekeza kwamba watu hawa waoane katika misingi ya kidini, na dini ndio kila kitu katika maisha yetu. Unapoishi katika maisha yako ya ndoa, ya biashara au maisha yako yoyote, lazima utangulize dini. Hii ndio itakao kupelekea kuishi katika ulimwengu huu ukiwa una utulivu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Ndugu zangu, na wahusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha hilo. Tukiendelea kukumbushana katika yale tuliyotangulia kukumbushana katika hutuba ya kwanza, nayo ni masuala ya ndoa zetu. Kila mtu ambaye anaoa au kuolewa, matarajio yake ni kwamba analifanya hilo ili akapate utulivu. Lakini kinyume chake inageuka kwamba mtu anaoa au kuolewa anaenda kupata matatizo. Na wengi hapa tukisimama tu baada ya swala tuanze kuulizana maswali kuhusiana na mambo ya ndoa, basi tunaweza tukafika alasiri hapa maswali hayajamalizika, kwa sababu ndoa zina mitikisiko mingi sana. Kila mtu katika ndoa yake ana matatizo, kila mtu ana maradhi ndani ya nyumba yake, na haya yote ni kwa sababu tumeiacha misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza. Tuangalieni wazee wetu, tuangalieni wazee wetu ambao walikuwa kabla yetu sisi. Ukitizama hawa walioa wakaishi kwa amani na salama, mpaka wale ambao tulijaliwa kuwaona mababu na mabibi zetu tuliwashuhudia wakiwa wamo katika ndoa zao na wakiwa mpaka wameondoka hapa duniani wakiwa salama kabisa na wake zao. Ni kwa sababu watu hawa waliamini kwamba ndoa ni ibada na waliingia katika ndoa hali ya kuwa wao wakifanya ibada. Lakini sisi tunaingia katika ndoa kwa matamanio. Mtu anaingia katika ndoa kwa kumtamani mwenzake, na matamanio yoyote ya mwanadamu haya yana mwisho wake. Yanapomaliza matamanio haya mambo yatakuwa yamekwisha. Lakini ndugu zangu, katika ibada yoyote ile kuna msingi, na msingi mkubwa wa kila ibada ni subra. Leo sasa hivi hapa tumekuja katika msikiti, tuko wachache, sio kawaida yetu, ni kwa sababu kuna mvua nje. Kila mmoja katika sisi hakuwa tayari kutoka akapigwa na mvua akaroa akafika msikitini. Subra yatakiwa katika kila jambo letu la ibada ili tuweze kuitekeleza ibada ile kwa uhakika. Mtu uamke alfajiri, uache kitanda chako, utoke uende msikitini ukaswali, yataka subra. Mtu ufike katika mwezi wa Ramadhani, uache chakula chako, uache kinywaji chako, umwache mke au mume wako, hii yataka subra. Hali kadhalika ibada ya ndoa. Ibada ya ndoa, msingi mkubwa wa ibada hii ni subra. Wengi ambao wanaingia katika ndoa sasa hivi, katika kitu ambacho kimewashinda ni kuwa na subra. Watu wameshindwa kuwa na subra baina ya wanawake na wanaume. Kila mtu anadhani kama kwamba ameolewa na malaika, akifikiria kile ambacho anakiwaza kwenye akili yake na akadhani kwamba yeye ataishi katika maisha yale anayoyafikiria yeye. Hivyo sivyo. Huolewi wewe na malaika, wala wewe huoi malaika. Utakayemuoa kama mwanadamu atakuwa na kasoro zake, ni lazima usubiri, lazima uvumilie. Ukitizama siku moja katika kisa kimoja, alitoka sahaba mmoja akiwa ameondoka nyumbani kwake, hali ya kuwa amejibizana jibizana na mke wake, akasema aende nyumbani kwa Omar bin Khattab, wakati huo akiwa ni khalifa, ili ende akamueleze matatizo ya mke wake. Lakini alipofika tu nje ya nyumba ya Omar bin Khattab, akasikia mwanamke ndani anafoka kweli kweli, mkali kweli kweli. Yule bwana akasimama akajiuliza, sasa huyu ikiwa ndio amiri almu'minin na nyumba ndio hivi, mimi nenda shtaki nini? Yule bwana akanyata taratibu kurudi. Omar bin Khattab akahisi kwamba nje kuna mtu. Alipofungua mlango akamuona yule bwana anaondoka, akamwita, akamuuliza, mbona unaondoka? Akamwambia, yale niliyoyatokea nyumbani kwangu nikayafuata kwako, haya ndio niliyoyashuhudia hapa kwako, sasa mimi najashtaki nini hapa? Omar bin Khattab akamwambia yule, tizama mazuri ya mke wako, amekuzalia, amekuangalilia nyumba yako, amekulelea, amekutizama wewe, anakupikia, anakufanyia kila kitu. Kwa hivyo zile kasoro ndogo ndogo uzivumilie. Hali kadhalika na yeye kama mwanamke atizame yale mema ambayo wewe unamfanyia na ajaribu kuyavumilia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchukueni mambo mawili ambayo tumeyazungumza Katika khutba ya kwanza ni kwamba katika msingi mkubwa ambao unaweza ukatusaidia kutuepusha sisi na tatizo hili ni namna gani mtu atamchagua mwanamke, ni namna gani mtu atamchagua mwanamume. Haolewi wala haoi mtu kwa sababu ya uzuri wa mwenzake. Uzuri una wakati wake. Waman nuammiru nunakisu fi khalqi afala yaqilun. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza swali kwamba mtu anapopewa umri, huyu mtu atabadilika, vitu vitampungukia katika maumbile yake. Allah anauliza, nyinyi hamna akili? Wewe utamuoa mwanamke au utaolewa na mwanamume kwa kudhani waangalia uzuri wake, utaondoka ule. Lakini jambo la pili, tuchukue kwamba msingi wa pili mkubwa katika ndoa ni subra. Lazima tusubiriane, lazima tufahamu kwamba kila mmoja katika sisi ana madhaifu yake. Kila mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba na upungufu, na aliyekamilika ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio maana ukisoma katika visa vingi utaona Nabillahi Ibrahimu na mke wake kuna mambo yaliyotokea. Ukisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake kuna mambo yametokea. Ukisoma kisa cha Nabillahi Nuh na Lut, hawa mpaka wake zao Allah subhanahu wa ta'ala aliwabashiria moto, aliwabashiria kuingia jahannam wakiwa duniani, lakini bado wanaume hawa waliendelea kuishi na wake zao hawa na wakawasubiria. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie subra katika maisha yetu ya ndoa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallim wa barik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma arda an Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها وأنت ولي ومولاها. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، وأقم الصلاة.